Yaani mimi katika maisha yangu kisa ambacho kilichonitokea, yani ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Mimi napenda sana ni kujirusharusha mambo ya kula bata, bia bia nini, pombe kali nini. Napenda sana. Kuna siku moja nilitoka mimi pamoja na rafiki yangu, tulienda wapi baa. Tumefika pale baa, tulipofika tu tukamuona baba fulani hivi. Yaani baba yule ni anaonekana ana pesa sana. Alikuwa amekaa peke yake. Amekunywa, amekunywa. Baadaye sisi ndo tukapeleka shobo kwa yule baba. Tumeenda kwa yule baba tumemnywea bia zake. Yule shoga yangu akanikimbia nikabaki peke yangu. Sasa nilipobaki peke yangu yule baba akainuka, akaniambia tulia hapo naenda kuchukulia kinywaji kwa kaunta. Nikamwambia poa. Ameenda kwa kaunta, amenichukulia kinywaji, amekuja pale kile kinywaji kashakifungua tayari. Basi nimekafika pale tumekaa, akanipa kile kinywaji, akaniambia nimekuletea kinywaji hicho. Nimechukua kile kinywaji, nikawa nimekunywa, nimekunywa mpaka mwisho. Yaani ile namalizia kusema ule kweli sijajielewa, yani sijajielewa kabisa yani.
Yaani hujajielewa kivipi yani?
Yaani sijajielewa, yani nilijikuta tu yani macho haya, yani siwezi kufumbua, yani kizunguzungu, yani sioni mbele, yani pale pale nikapoteza mawasiliano, yani nikadondoka pale pale, yani kama nimezimia fulani. Baadaye nilipokuja kuzinduka nikajikuta nipo gesti. Nipo gesti, afu sasa nipo peke yangu. Hapo gesti na sikumbuki nani alinipeleka au nilienda na nani pale gesti mule ndani. Sasa kila nikijitahidi kuinuka hivi nashindwa, kila nikijitahidi kuinuka nashindwa, yani najikuta yani nikijiangalia huku katika makalio yangu yani nakuta mavi, yani mavi yametapakaa, yani nimechafuka, yani nimechafuka, nimechafua hadi mashuka, yani kwa kweli, yani nikawa nashindwa hadi kuinuka, yani sikujiweza kwa kweli, mpaka mhudumu wa gesi ndo kaja kunisaidia. Yani kusema ule kweli nijisikia vibaya sana, kwa sababu ule baba kama ni ule baba basi ndo alikuwa ameniingilia nyuma ya maumbile. Yani alikuwa ameingia kwa mpalange, alafu mimi ile michezo mimi sijaizoea hata nini yani. Yani sijaizoea, kwanza sipendagi tu ile michezo. Lakini huwa tamaa zangu ndo zimeniponza.
Kwa hiyo unawashauri nini watu wengine?
Yaani mimi nawashauri tu watu wengine, yani wadada wengine, yani jamani msiwe na tamaa tamaa, sio kila mwanaume tu kumdandia dandia. Jamani mimi alonikuta ndo hayo. Nimeingiliwa sehemu ambayo sio na sijazoea.